BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ikiwa mkwamo ni fedha, basi wizara tutahakikisha tunazitafuta kwa hali yoyote ile ili mradi wa ujenzi wa kiwanda uendelee kama ulivyokusudiwa. Shabani Ali Othman, waziri wa uchumi wa bluu, ametoa kauli hiyo mara baada ya kufanya ziara katika eneo hilo na kuzungumza na mkandarasi na viongozi wa idara na vitengo husika.
Jukumu langu kama waziri ni kuhakikisha kwamba nakwamua mikwamo, si kuendeleza kukwamisha. Kwa mimi nimewaahidi wote kwamba ninalibeba katika hatua ya utekelezaji kwenda kuonana na mamlaka zinazohusika ambazo ziko juu yetu, kuona tunapata suluhu ya muda mfupi ili hii phase 1 ambayo haijakamilika pamoja na phase 2 ya huu mradi iende ikakamilika. Na nimewataka wenzetu wa JKU ambao ndio wakandarasi kuhakikisha kwamba kama sisi tunatimiza wajibu wetu kuwatafutia fedha, na wao wajikomiti kumaliza mradi huu, na tumekubaliana kutoka mwezi wa 7 na wa 8 utakuwa umekamilika.
Waziri Shabani ameongeza kuwa Wizara ya Uchumi wa Bluu inataka kuona matokeo na sio maneno, hasa ukitilia maanani fedha nyingi za serikali zimeshatumika bila kuona maendeleo ya kuridhisha ya mradi huo mkubwa ambao utawakomboa wajasiriamali katika kufanya kazi zao kisasa na ufanisi.
Kwa hiyo hapa nyinyi wenyewe mmejionea mradi huu umesimama kwa muda sasa, hakuna kitu kinachoendelea. Wazanzibari wengi wana matumaini makubwa na huu mradi. Mheshimiwa Rais ameshakuja na tumeshatoa ahadi nyingi kuhusiana na huu mradi. Kwa kikubwa ambacho nimekibaini kwa baada ya kuzungumza na pande zote mbili, manake fedha ndicho kitu ambacho kime pamoja na mambo mengine, lakini nayo imesaidia kukwamisha kidogo kuendelea kwa huu mradi.
Kwa upande wa mkandarasi ambao ni Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Zanzibar, mkuu wa utawala wa jeshi hilo Kanal Haji Ali Ali amesema wanahitaji shilingi bilioni 3 na ushei, na wameahidi kumaliza awamu ya kwanza na ya pili ndani ya miezi 6 pindi zikipatikana fedha.
Mradi huu umeanza kitambo na nashukuru kwamba leo siku ya Jumapili Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi ametembelea katika eneo hili na kujiona mwenyewe maendeleo ya uvuvi, maendeleo ya ujenzi, na katika ziara yake ameelezea mambo mengi, lakini hata hivyo tukakubaliana kwamba mara tu Wizara ya Uchumi wa Buluu itakapotupatia fedha, basi Jeshi la Kujenga Uchumi litaendelea na umaliziaji wa ujenzi huo, na kwa mujibu wa makubaliano yetu mnamo mwezi wa 8 mwaka 2024 ujenzi huo utamalizika rasmi na kukabidhi kwa client wetu.
Hamisi Vuai Ali ni mwenyekiti wa kijiji hicho, ameeleza kufurahishwa na ziara waziri huku akisisitiza ushirikishwaji wa karibu katika mradi huo.
Nilijaribu kumpigia simu kutaka kwamba kwanza anijue kwa nipo mwenyekiti wa hapa na ikiwa ni mwenyeji wake kwa hapa, kwa sababu akija hapa lazima nikute mimi. Lakini pia ninataka kwamba tuwe na mashirikiano. Tuwe na mashirikiano kati yake au kati ya wizara yake na sisi wana madagaa.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake wamepata nafasi ya kuwa na shura za kubadilishana mawazo, kukagua majengo, vifaa na eneo la mradi, na kuahidi kutengeneza barabara na kuketi na waziri mwenzake wa vikosi vya Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar ili kutatua changamoto ya matumizi ya baadhi ya maeneo.
Kwa hiyo haya ni masuala ambayo tayari yalishafanyiwa mazungumzo, lakini na mimi nitakutana na waziri mwenzangu mwenye dhamana na eneo hili, tukae tuzungumze na tukubaliane kwenye kufanikisha upatikanaji wa eneo. Litakapotushinda sisi, mamlaka za juu yetu zipo. Yupo Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, yupo Makamu wa Pili wa Rais, lakini yupo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Matumaini yangu ni kwamba serikali haijawahi kusimama na haitasimama. Kwa hiyo tutaenda tutaomba ushauri kutoka kwao, lakini mwisho tunachohitaji eneo hili lipatikane ili tumpe mwekezaji awekeze kiwanda ili kilete manufaa kwa wavuvi wetu.
Mradi huo mkubwa ambao hadi kumalizika kwake utasaidia wananchi zaidi ya 400 unahusisha majengo ya kuishi, majiko ya kisasa ya kuchemshia dagaa na kuanikia, vifungashio vya kuhifadhia bidhaa dagaa. Kiasi cha shilingi bilioni 23 fedha za Kitanzania zinahitajika hadi kukamilika kwake. Ya ufuatiliaji wa Waziri Shebi katika wizara hiyo inayobeba dhana ya sera ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi imekuwa ikiwaweka mkao wa T1 ama roho juu watendaji wakilazimika Kuacha kufanya kazi kimazoea. Mradi wa kiwanda cha kijiji cha wajasiriamali wa kusarifu na kuongeza thamani ya madagaa upo Kama, wilaya Magharibi Unguja, mkoa Mjini Magharibi. Ziara hii imemhusisha katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi na watendaji wengine wa Wizara ya Uchumi wa Bluu. Msikilizaji, huo ni mukhtasari tu wa ziara fupi ambayo amefanya Mheshimiwa Waziri siku ya Jumapili, Shabani Ali Othman.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.